Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu, mwalimu wetu, imamu wetu Muhammad bin Abdullah Abul Qasim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa uwezo wa Allah jalla wa ala na kwa mashia yake na matakwa yake ametuwezesha tena kurudi kwa mara nyingine baada ya kuwa ametupa afya na uzima wa kuweza kuendelea tena na safari yetu hii ya kuisoma lugha ya Kiarabu. Nadhani uko tayari na mimi kwa ajili ya kupata faida mbalimbali ambazo Allah jalla wa ala atatuwezesha kuzitoa na kusaidiana, sababu Allah jalla wa ala amesema katika Quran, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni na saidianeni juu ya uwema na kumcha Allah, na msisaidiane juu ya kusababisha watu kupeana madhambi, kufanya madhambi, kadhalika kufanyiana uadui. Kwa hiyo moja katika mema tunayokusudia sisi ni watu kuwapa haya mafundisho sahihi ili yaingie katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume zilizokuwa sahihi, waweze kuyafahamu yaliyokuwa ndani yake. Leo biidhnillahi alkarimi almannani almalik alghallab, napenda tu niingie kwenye darsa ya pili, darsa ya pili ambayo ni mwendelezo wa darsa ya kwanza. Kama utakuwa umeikamata vizuri, umeishika vizuri, umeinoti vizuri darsa ya kwanza, basi haina tofauti sana na darsa ya pili, ni baadhi tu ya maelezo kidogo. Idhan yaqulu almuallif rahimahullah, anasema muallif, ad-darsu athani, somo la pili, dhalik. Tunasoma dhalik, maana yake ni kile au yule au lile au ile, kama ulivyoona kwenye hadha. Dhalika maana yake kile au ile au yule au lile. Na kwa lugha ya Kiarabu dhalika ni ismu isharatin lilbaidi almudhakkari. Na kariri tena na kurudia nisipate vizuri. Ismu isharatin lilbaidi almudhakkari ni jina la kukiashiria kilichokuwa mbali ambacho kina sifa ya kiume. Alhadafu min ad-dars, alhadafu min ad-dars, malengo ya hili somo la pili. Lengo hapa ni moja tu ndugu yangu, kama utakuwa umepata darasa ya kwanza vizuri, hapa lengo ni moja, nalo ni sharhu alfarqi baina hadha wa dhalika. Sharhu alfarqi baina hadha wa dhalika ni kutoa ufafanuzi wa tofauti iliyopo kati ya hadha ambayo tumeisoma kwenye darasa ya kwanza na dhalika. Tofauti yao ni ipi? Kwa ufupi, haina tofauti kati ya hadha na dhalika, hakuna tofauti katika maana zake, isipokuwa zinatofautiana katika sehemu hii ifuatayo. Hadha ilikuwa ni ismu isharatin lilqaribi na hii ni ismu isharatin lilbaidi, lakini zote zinatumika katika kitu ambacho kina sifa ya kiume au mtu mwanamume. Kwa hiyo tofauti yake ni baina albaid kadhalika alqarib. Hadha inatumika kwa kitu kilichokuwa karibu na dhalika inatumika kwa kitu kilichokuwa mbali na wewe, ambacho utakiashiria kilichokuwa mbali na wewe, lakini kwa sharti kiwe kina sifa ya kiume. Kwa hiyo nadhani darasa haitakuwa nzito, darasa ni nyepesi sana sana sana, kwa sababu ni kama unaliendeleza somo lililopita. Hili ni lengo tu kwamba alfarqu au sharhu, kufafanua alfarqi, tofauti baina hadha wa dhalika, kati ya hadha na dhalika, tofauti yake ni nini? Tofauti yake ni kwamba hadha inatumika kwa ajili ya kukiashiria kitu kilichokuwa karibu na ambacho kina sifa ya kiume, na dhalika inatumika kwa ajili ya kitu kukiashiria kitu kilichokuwa mbali ambacho kina sifa ya kiume. Na haya yote yanapatikana ndani ya Qur'an, ndani ya Sunna na ndani ya lugha ya Kiarabu kwa ujumla wake. Tayib, kwa hiyo lengo letu hapa ni moja tu.
Naomba unisikilize darsa nasoma nayo utanifuatishia. Kwa hiyo dhalika, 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 dhali inavutwa, lakini katika kanuni za kiuandishi pamoja kwenye dhalika unaona kuna kaji alifu, kuna alifu ndogo sana pale inaitwa alif saghira. Alif saghira unatakiwa uvute dhalika, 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 lakini katika uandishi haitaandikwa. Mtaalamu anayejua kusoma akisoma atavuta. Kwenye uandishi inaandikwa dhalika, kwenye uandishi inaandikwa dhalika, lakini kwenye usomaji inaandikwa dhalika, dhalika, dhalika. Kwa hiyo anayejua kuisoma lugha ya Kiarabu basi kuandika atapatia, hatoandika alifu, lakini kusoma atapatia, atahitaji alifu. Dhalika, dhalika, dhalika. Na wanasema dhalika, lamu iliyokuja hapo, baadhi ya watu wa lugha wanasema hiyo lamu lilbu'di, kwa ajili ya kuonyesha ule umbali wa kitu kiliko kiko mbali sana. Na dhaka, dhaka, dhaka ni ismu isharatin lilbaidi almudhakkar, ambacho kipo karibu, kipo mbali kidogo, si mbali sana. Dhalika ni kitu kilichokuwa mbali sana, na dhaka ni kitu kilichokuwa mbali lakini si mbali sana. Kwa hiyo lamu iliyokuja kwenye dhali, dhali, dhalika inaonyesha umbali wa hicho kitu kwamba kipo mbali sana, na hii dhaka, dhaka, dhaka inaonyesha umbali ambao si mbali sana. Lakini iliyokuwa sawasawa kwamba zote hizi ni ismu ishara, zinaashiria kitu kilichokuwa mbali, kiwe mbali sana, kiwe mbali kidogo, lakini zote zitaashiriwa kwa dhalika na dhaka. Dhalika kitabun au dhaka kitabun, dhalika rajulun au dhaka rajulun, dhalika qalamun au dhaka qalamun. Lakini sio dhalika bintun, dhalika ummun. La, usiashirie vitu ambavyo vina sifa ya kike. Nisikilize vizuri. Dhalika, ma dhalika, dhalika najmun, ma dhalika, dhalika najmun, ma dhalika, dhalika najmun. هذا مسجد وذلك بيت، هذا مسجد وذلك بيت، هذا مسجد وذلك بيت، هذا مسجد وذلك بيت. Usisite kuikariri sentensi zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu, hadi mara 10, ikiwezekana hata mara 20. Almuhimu kwamba ulimi wako uwe una sahal, uwe ni mwepesi. Baadaye ukitamka utaonekana ulimi wako unakuwa na ladha fulani ya kuziendea herufi za Kiarabu. Kwa hiyo kwa ule wepesi wako na kufanya sur'a, haraka ya kuyatamka maneno, ndipo utapoweza kukiendea Kiarabu na kukizungumza. Hadha masjidun wa dhalika baitun, hadha masjidun wa dhalika baitun, hadha hiswanun wa dhalika himarun, hadha hisanun wa dhalika himarun, hadha hisanun wa dhalika himarun, هذا حصان وذلك حمار، هذا حصان وذلك حمار، أذلك كلب؟ لا ذلك قط، أذلك كلب؟ لا ذلك قط، أذلك كلب؟ لا ذلك قط، أذلك كلب؟ لا ذلك قط. ما ذلك؟ ما ذلك؟ ما ذلك؟ ذلك سرير. ما ذلك؟ ذلك سرير. ما ذلك؟ ذلك سرير. من هذا ومن ذلك؟ من هذا ومن ذلك؟ من هذا ومن ذلك؟ من هذا ومن ذلك. Darasa amekuchanganyia na ile darasa ya kwanza ya ma, kuuliza kwa ma na kuuliza kwa man, akaziingiza hapa ili uweze kutofautisha. Man hadha wa man dhalika, hadha mudarrisun wa dhalika imamun, hadha mudarrisun wa dhalika imamun. Ma dhalika, ma dhalika, ma dhalika, ma dhalika, dhalika hajarun. هذا سكر وذلك لبن، هذا سكر وذلك لبن، هذا سكر وذلك لبن. Nini maana ya sentensi hizi? Nadhani baadhi ya maneno utakuwa umeyapata vizuri kwa sababu umeshatangulia kusoma na ushafanya revision au umeshafanya muraja wa nguvu katika darasa iliyotangulia. Maana yake ni kwamba ma dhalika, nini kile? Dhalika najmun, ile ni nyota. Ma dhalika, nini kile? Dhalika najmun, ile ni nyota. Ameuliza kwa ma kwa sababu nyota ni ghairul aqli, haina akili. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Wa dhalika baitun, na ile ni nyumba. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Wa dhalika baitun, na ile ni nyumba. Hii wawu inaitwa wawu ya atfi au harfu atfi, herufi ya kuungia baina ya sentensi mbili au baina ya maneno mawili.
Hadha hisanun wa dhalika himarun, huyu ni farasi na yule ni punda. Hadha hisanun wa dhalika himarun, huyu ni farasi na yule ni punda. Adhalika kalbun, je yule ni mbwa? La, hapana. Dhalika qittun, yule ni paka. Adhalika kalbun, je yule ni mbwa? La. Dhalika qittun, hapana, yule ni paka. Ma dhalika, nini kile? Dhalika sarirun, kile ni kitanda. Man hadha wa man dhalika, shuf shufta kaif, man dha, man dha, man dha, man dha wa man dhaka. Unaweza ukasema hivyo, man dha wa man dhaka, man dha wa man dhaka, nani huyu na nani yule. Man dha wa man dhaka, au man hadha wa man dhalika, man dha wa man dhaka, man dha wa man dhaka, man dha wa man dhaka. Ukitamka dhaka, basi katika uandishi unatakiwa alifu uiweke. Ukitamka dhalika katika uandishi alifu uiweke, lakini utaitamka kwenye kuitamka. Ukitamka dhalika alifu utaiweka, lakini kwenye kuandika hutaiweka alifu. Lakini ukitamka dhaka alifu kwenye maandishi utaiweka na kwenye kutamka utaiweka. Man hadha wa man dhalika, hadha mudarrisun wa dhalika imamun, huyu ni mwalimu na yule ni imam. Maana ya imamu hapa ni kiongozi wa aina yoyote. Kwa hiyo inategemea na mazingira ambayo yanatajwa, imma al-imamu al-a'zam, kwa maana ya mtawala mkuu anayewatawala watu wote, al-imamu al-a'zam, au imamun fi salah, au imamu aliyekuwa ndani ya sala, au ni kiongozi tu ambaye anafanya kazi ya imama ya kuongoza watu. Unategemea maana ya imam. Na yule anayeongozwa atakuwa ni maamumun, awe ana ilmu asiwe na ilmu, muda wa kuwa anaongozwa ataitwa maamum. Ma dhalika, nini kile? Dhalika hajarun, lile ni jiwe. Ma hadha sukarun wa dhalika labanun, hii ni sukari na lile ni tofali. Labanu ni tofali, ni la dhalika wa hadha sukarun wa dhalika labanun, hii ni sukari na lile ni na yale ni maziwa. Labanu ni maziwa, lakini ukiitia kasra ba ukasema labinun, kwa maana ya matofali, ni jamu ya labinatun. Labinatun ni tofali, labinun matofali, labinatun tofali, labinun matofali. Ukiitia fatha ba ina maana ya maziwa. Kuna umuhimu sana wa kuisoma lugha ya Kiarabu kwa sababu kuna mmoja alikuwa anasomesha fiqhi, akafikia sehemu inayotaja masala ya kumweka maiti katika mwanandani, akasema kwamba wayustahabu an yudaa ala ra'sihi au fi ra'sihi, akasema labanun, kunapendezeshwa kuwekwa kwenye kichwa chake kuwekwa labanun, kwa maana kuwekwa maziwa. Yakachukuliwa birika ya maziwa akamiminiwa yule mtu. Lakini sawa sawa ingesoma labinun, kwa maana kuwekwa vitofali, vipande vya tofali, hakuwa labinun. Kwa hiyo kuna madhara makubwa mtu kusoma lugha ya Kiarabu kimakosa. Hadha sukarun wa dhalika labanun, hadha sukarun, hii ni sukari, wa dhalika labanun, na hile na yale ni maziwa. Labanun ni maziwa, labinun matofali, na likiwa moja linaitwa labinatun, tofali moja.